Imepigwa mpira miujiza, Taifa Stars ni jazi egesi. Madagascar tumewaliza, tumewatoa kamasi. Aya.
Imba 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 ya Shomari hapo.
Shomari Kapombe.
Kapombe.
La Shomari Kapombe.
Eh.
Inakuja.
Ah ah.
Shabalala.
Ah ah.
Si tupo kwenye Stars?
Eh, kwenye Stars.
Tupo kwenye Stars.
Eh.
Full benki ya kulia inampanda na kushuka.
Mhm.
Kapombe aliwa bwana, imaliziki kama.
Ah. Roho yako ndogo. Umeshinda padogo mno.
Ai.
Basi piga Kagoma hapo tuondoke zetu.
Kagoma. Sasa Kagoma hajacheza.
Ah, sasa amecheza mechi mbili.
Mechi mbili. Katikati kulichafuka.
Vibaya vibaya. Ehe, ndugu zangu.
Kwanza semaji, unazungumziaje ushindi wa tatu mfululizo kwa Tanzania?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na
Tatu mfululizo Taifa Stars.
Nini?
tunawapongeza hasa benchi la ufundi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Mimi sikumbuki nikiwa na akili zangu timamu ni lini mara mwisho Taifa Stars kushinda mechi tatu mtawalia, lakini hii tumeshuhudia kwenye kizazi chetu ni jambo ambalo tunajivunia sana. Tunawapongeza Hemedi Suleiman Morocco, Juma Mgunda, Jamhuri Kileo pamoja na benchi lao lote la ufundi kwa uteuzi wa wachezaji wazuri, lakini kwa mipango mizuri ya kiufundi na hatimaye Stars tunatinga robo fainali ya kwanza ya michuano ya CHAN.
Ya CHAN.
Yaani mpaka hapa Stars hatuwadai chochote, kazi kubwa wameshaifanya, lakini tunawadai kingine kwa sababu tuko nyumbani, manake tunatakiwa tutoke mwisho wa mashindano. Kwa hiyo hatuna budi kuendeleza moto wetu katika mechi ya mwisho inayofuata ya makundi na mechi zinazokuja nyingine zote, tuendelee kufanya vizuri. Mchezaji mmoja mmoja wa Stars wamefanya kazi kubwa sana, maelewano ya kiwango cha hali ya juu mno, kana kwamba wamekuwa wote msimu mzima, lakini ni vijana ambao walijikusanya mwishoni mwa msimu wakapewa training nzuri na hatimaye wametutoa kimasomaso. Timu ya kwanza kwenye michuano hii ya CHAN kushinda mechi tatu mtawalia sio jambo jepesi hata kidogo. Wanastahili pongezi vijana wetu, lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza mashabiki wa Taifa Stars, mashabiki wa Tanzania ambao wamekuwa nasi bega kwa bega tangia mechi ya kwanza, ya pili na ya tatu, japo kwa uchache wetu, lakini hao wachache wamewapa nguvu wachezaji wetu na hatimaye mpaka hivi sasa tunaondoka tukiwa na alama 9 kibindoni kwenye michuano ya CHAN.
Semaji, unaweza baadaye hapo muda ujao tutaona labda comments zinaweza kutoka kwa kiungo nane beki Hamza ambaye leo alicheza kama namba 6, dakika chache aliondolewa. Inatakiwa sasa utengeneze defensive, maana muda wote wanaweza kaanza maneno yakaanza kupita mtandaoni mara o mara o. Sasa namna gani labda kutoka amecheza dakika chache ameondolewa, baadaye tena akaingia mwingine naye akatoka. Wewe sasa na baadaye kwenye posti yako moja uliposti muda mchache tu uliopita ukaposti.
Mwekeni maiki anachambua.
Ni swali anajaribu kukuuliza kuhusiana na Hamza.
Nimekuuliza wewe sasa. Kuuliza wewe.
Hamza ameweza kuingia dakika chache, inaonekana labda alicheza chini ya kiwango au inawezekana ilikuwa ni injury. Kwa upande wake anazungumzia kuhusiana na Simba Sports Club, yawezekana unaona kama inawezekana ni pengo kwako?
Ah, ndo swali lako hilo.
Baadaye mtandaoni hapo, baadaye utaona wewe mwenyewe.
Ah, na wewe ndo swali lako hilo.
No, ndo nimejaribu sasa kujenga.
Wewe uliza lako sasa.
La mambo mimi. Mimi kuhusiana na kidogo tunatoka nje kidogo ya Taifa Stars. Tunaona kuna watu leo tunaweza kusikia kwamba umesema watu wasikuone wewe uko Tanzania lakini vile vile uko Misri kule. Inaonekana kule kuna wachezaji wao wanashindana mashindano ya kuogelea. Kuna wengine huku wao wanafanya mazoezi. Ligi ikianza msije mkaonekanika kwamba msemaji baadaye unatetea mitandaoni. Je, hilo unalizungumziaje? Baadhi ya watu wengi wametoa komenti nyingi sana.
Swali lako zuri sana, lakini nikivaa hii jezi nazungumzia Stars peke yake.
Ndio. Ndio.
Kidogo semaji.
Kidogo semaje?
Kidogo tuzungumzie Taifa Stars.
Ngoja swali lako ndio.
Taifa Stars sasa imefuzu robo finali. Kwa mashabiki, wafuasi wako tutegemee nini kwa Taifa Stars kwa robo finali
Man of the match mimi namuuliza.
Kagoma, msisitize kaza la Kagoma, akilijibu linaenda.
hatimaye kufanyika
Kagoma akilijibu linaenda sana.
Tuendelee kupambana kama taifa. Tumefika robo finali, ni hatua kubwa, lakini sisi ni wenyeji.
Haitoshi tu kuishia robo fainali, tunatakiwa kuongeza nguvu zaidi kufika nusu fainali, fainali na ikiwezekana na ubingwa wenyewe. Na michuano ya CHAN sisi kwetu ni kombe kubwa sana. Inawezekana AFCON ikawa ngumu kwa sababu ya ugumu wa timu tunazokutana nazo, lakini CHAN ni kombe ambalo tukikaza msuli sawasawa ni kombe ambalo tunalimudu kabisa kulichukua. Ukiangalia wachezaji wanaocheza katika hii michuano ya CHAN ni wale ambao tunakutana nao tunapocheza ligi mbalimbali kwenye ligi mabingwa ama kombe la shirikisho, na tunawafunga tukikutana nao huko. Kwa hiyo wanapounda timu zao hizi za taifa, maanake ni kwamba sisi ni bora kuliko wao. Palikobaki hapa ni padogo mno. Cha umuhimu ni kuendelea kushikamana kama Watanzania, twende tukatimize malengo hili kombe hapa tulipofikia, sababu kadri timu inavyoshinda inazidi kupata confidence na ujasiri unapoongezeka, manake na umakini unaongezeka, na hatimaye mnakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufanya vizuri.
Tuzungumzie man of the match wa leo alikuwa Clement Mzize, lakini.